Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amewataka wananchi na wavuvi katika ukanda wa pwani wa Bahari ya Hindi kujielekeza katika uvuvi wenye tija na kuachana na vitendo vya uvuvi haramu ambavyo vinahatarisha mifumo ya ikolojia ya bahari, huku akiziagiza kamati za ulinzi na usalama katika ukanda huo kuweka usimamizi madhubuti. Mwanahabari wetu Andrew Simbila na ripoti.
Mheshimiwa Dr. Kijaji amebainisha hayo katika hafla ya kukabidhi boti 13 za kisasa awamu ya pili za mkopo wa gharama nafuu kwa wavuvi wa ukanda huo uliofanyika katika eneo la shirika la uvuvi nchini TAFICO Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Kwa kiwango kikubwa twende kwenye uvuvi wenye tija. Hatuna sababu ya kuvua kwa kutumia zana haramu. Ni ombi langu kwa waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya ambao tuko kwenye ukanda huu wa pwani ni kuhakikisha tunasimamia kwa umakini rasilimali hizi za uvuvi na tusimvumilie yeyote yule, awe Mtanzania asiwe Mtanzania, anayejihusisha na uvuvi haramu.
Inatarajiwa boti hizi zitasaidia kuongeza kipato kwa wavuvi wetu, kuimarisha usalama wa chakula na lishe katika mnyororo wa thamani, lakini pia kuwezesha sekta yetu hii ya uvuvi kuongeza mchango wake katika pato la taifa.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya za Kigamboni na Bagamoyo wakizungumza kwa niaba ya wakuu wa mikoa hiyo, wawakilishi kutoka mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani wakizungumzia tija ya hatua hiyo wamesema:
Imani yangu tutapokea maelekezo kwa Mheshimiwa Waziri, tutaendelea kushirikiana kwa ukaribu, lakini vile vile tutaendelea kufanya jitihada ili kuendelea kuongeza kipato na kuendelea kutunza hizi rasilimali ambazo tutapatiwa kwa maana ya boti. Lakini vile vile boti hizi ni imani yangu zitakwenda kufanya shughuli zilizotarajiwa kwa malengo husika.
Chain ya boti hizi, manufaa ya boti hizi ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Kuna familia hizi zinapata boti. Vikundi hivi vina familia, kila mmoja na familia yake. Lakini sisi wengine hatutakuwa na boti, lakini samaki watakaovuliwa tunakwenda kukula.
Takribani wavuvi 2000 wanataraji kunufaika na mpango huo unaojumuisha ushirikiano baina ya serikali na Benki ya Kilimo, ambapo wavuvi kutoka vikundi mbalimbali wataweza kuendesha shughuli zao na kujiinua kiuchumi.
Nikiripoti kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, mimi ni Andrew Simbila wa ITV.